Kusema ni wao, mimi tunasindikizana nao wakati wote. Mimi siko, ninaweza kuzuiliwa, ni wao watachukua na nafasi ya kutumika pa nafasi yangu. Alors wao pia nitaita kama wako wa député. Sawa sawa. Kuna ndugu alikuwa hapa Bushe alisema ya kwamba fasi ambao wanaua hiyo nyama haistahili tena na wanahitaji mchango wetu. Aliweza kutuma karatasi, ni vile anasema tunakuwa na mambo mengi labda tunaweza kusahau, inawezekana vile, lakini sitaenda na deni yako Bushe, utakuya dolari yangu 100 hii alishaenda. Basi ile saki 10 aliomba, mi yangu inatoa ile pesa atanunua ile nani. Wapenzi, mimi ninakuwa na furaha kubwa sana moyoni mwangu kwa watu kukusanyika hapa kwa siku ya leo. Inawezekana watu wengi hatuna jiografia ya teritwari yetu ya Fizi, tunasikiaka tu mahabari habari habari. Me wa journaliste mnazuia sana quelque part. Jiografia ya teritwari yetu ya Fizi ni kusema ya kwamba Fizi inaanza Makobola, Fizi inaenda ishia kule mahali wanaita Ndolo. Fizi inaanza Makobola, Fizi inaenda kuishia mahali wanaita kule Tarama. Fizi inaanza Makobola inaenda ishia mahali wanaita Kobokobo. Ile ndio jiografia Fizi. Na hapa mahali tunapokutanana kunakuwa watu wametoka sehemu zote hizo. Tunasikia hapa kuko watu walitoka Axe Nyange. Tunaweza simama tena. Wale watu wanatoka mbali. Wale watu wale wa Nyange wanatoka mbali sana. Nyange mimi nitasema kama ni Kalemi. Kwa sababu ukitoka Nyange asubuhi ukaenda na moto nzuri mbele ya 10h huko Kalemi. Abatoke Kalemi wale. Asante sana na shukrani sana. Na watu wanatoka mahali mbalimbali katika huu mkutano wetu. Bila upendo mtu atatoka mahali yake, atoke Makobola, atoke Iseke, atoke Lubonja, atoke Fizi, atoke Ubwari, afike hapa. Hapana. Kinacholeta watu hapa ni upendo. Upendo ndio unatuchanganya hapa hivi. Ndio inafanya kwamba tukue hapa. Na ile hivi inatupa sisi wamoja moyo ya shukrani sana. Moyo ya shukrani. Tunakusanyika hapa ni watu mbalimbali. Na kwa nini tukusanyike? Nilipenda tu hapa mimi kuleta shukrani zangu kwenu. Naleta shukrani sana. Kama niko leo kadiri niko ni ninyi. Ni ninyi. Mulifanya juhudi, mulifanya bidii na mkapiga hatua. Na ili mulichukua uamuzi na azimio ya kunichagua. Na mliponichagua mimi Malumbi hapa nilikuwa meilleur élu wa territoire ya Fizi. Nilikuwa wa kwanza kati ya wadéputé wa kungazi ya jimbo, kungazi ya province. Mulifanya juhudi, mulifanya nguvu kuniinua. Tulikuwa wagombea 294, 294, na kulitajika watu tano mwa ile 294, na mwa ile tano ikakuwa vema kwenu ni kwa wa kwanza. Sina mengi sana nitagusia, mimi nitapenda kusema hivi. Wazazi sote hapa tuko wazazi. Wakati mtu anazaa mtoto, susi ya wazazi ni kwamba mtoto afanye nini? Ague. Hakuna mzazi atapenda azae mtoto na mtoto ashete aikale mwenye mali disons. Mais furaha ya mzazi, anazaa mtoto, anakaa chini, anatambaa na anasimama anaenda. Mulifanya mulizaa Malumbe Na mlipozaa Malombe mu 2018, Malombe mtoto ambaye mlizala hakukuwa mtoto wa kisheta, hapana. Kwa mlipeleka Malombe, Malombe alienda alikomala. Malombe alikuwa. Tulichaguliwa hapa kwa Fizi, mlitupeleka mu 2018, mkatupeleka Bukavu. Tulipoenda Bukavu, kwe tulienda, mimi sikusheta, hapana. Nilikuwa mwansamble kwe tulikuwa wenzangu wa député waliweza kunichagua mwile année ilipita, mwi mandat inaisha, walinichagua mie kuwa président ya commission ya environnement, commission ya mine, commission ya ressources naturelles. Hatua kubwa. Mlinichagua Fizi kufika Bukavu, wa député wenzangu wananichagua mie kuwa président wa commission. Alors, mandat ya député iko miaka 5. Mais mimi Malombe sikufanya miaka 5 ya budéputé. Nimefanya miaka 2, labda miaka 2.5. Niko député. Mais tutajiuliza miaka ingine 2.5 ilienda wapi? Miaka ingine 2 ama 3 sikukuwa tena député. Wale ambao nimeonesha hapa, wale wa suppléant. Mwenye nilikuwa naye suppléant wangu ndio alikuwa mena député pa nafasi yangu. Na alipaswa kuwa hapa leo. Ni hivyo. Hapa ndio angepaswa kuwa hapa siku ya leo. Nilifanyika nini? Nilipotumika kazi, niko ndani ya bunge, kazi nilipewa ya président wa commission environnement, ressources naturelles et mines. Wakubwa wa nchi waliona ya kwamba kazi yangu iko nzuri na waliniweza kunitaja nikuwe ministre. Ese haiko kuola ile. Itabeli ola. Bakubwa ya province waliona ya kwamba wanapenda nikuwe ndani ya kitengo tendaji, c'est-à-dire exécutif ya province. Na liwali Son Excellence Théo Ngwabidje Kasi aliweza kuniteua mie Malombe kuwa ministre, ministre wa transport, ministre wa communication, ministre wa tourisme, vitengo tatu. Na kati ya hivi moya imweli niletea shida ya watu kutukuelewa. Wengi walisema anafanya kazi gani? Yeye ndio ministre wa communication, hatuna antenne. Watu wengi walisema hivyo. Mambo ya antenne haihusiki na Malombe. Hapana. Ile iko communication, iko voie de communication. Voie de communication iko tatu: voie terrestre, voie fluviale au maritime na voie aérienne. Mambo ya antenne ambao wengi walinichukia, walinikamatia miali, haikusika, sikusika na hiyo kitengo. Na hiyo inakuwa inaleta tatizo labda kwa watu kutokuelewa mtu anafanya kitu gani. Wengine meme kazi ya transport, ministre ya transport. Wengine wanasema barabara zinakufa na wewe ndio ministre. Mimi wa transport sihusiki na mambo ya ujenzi wa barabara. Mambo ya ujenzi wa barabara inahusika na mtu mwingine ambaye iko pale vile. Mimi ninahusika na transport. Hiyo inakuwa tatizo kama watu hawaelewe huyu anafanya nini na anakuwa na kazi gani. Niyo nilikuwa napenda kufafanua, wengi walikuwa wakisema hivyo, ni labda kutokuelewa. Alors, nilitumika ku gouvernement ya province miaka 2 na zaidi, na hata leo tulikuwa tungali wa ministre, mais lakini mandat yetu ilikuwa validé. Na wakati mandat iko validé, uko na choix ya kufanya, unabakia ministre ama unaenda kuwa député. Ni ile mambo inakuwa iko. Na nilitumika bu ministre mserikali ya kwanza, liwali aliweza kuchanger, kufanya remaniement ya équipe yake, mais lakini kwa équipe ya pili ambao liwali aliweza kutia en place, Malombe alikuwa retenu kuwa tena ministre. Hiyo mambo haiko rahisi wa ndugu. Unaweza kuwa nommé ministre, lakini wakati wanabadilisha serikali kuwa reconduit haiko jambo jepesi. Lakini mimi nilikuwa reconduit na nilikuwa ministre tena zaidi tena mwa ile kitengo. Unaweza kuwa reconduit na wanakupatia portefeuille ingine au ministère ingine. Mais mimi nilibakia pale pale. Ni wale ambao wanakuwa wanaona, waliona ya kwamba anafaa Angali wa muhimu aendeleshe kazi ambayo anakuwa nayo. Wa baba, wa mama, wa kaka, nawatolea shukrani. Nawatolea shukrani ku 2023. 2023 election ya Desembre ambayo iliweza kufanyika, mlinipatia confiance. Na hiyo confiance yenu mimi sitaabize. Ni kusema ya kwamba sitawaaibisha. Hapana. Tutafanya kile ambacho tutaweza kwa mahitaji ambayo tunakuwa nayo. Mahitaji wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, mahitaji kila mara mimi nasema kama vile miiba ndani ya mwili wa mwanadamu. Unaweza enda shambani na huko shambani unadungwa na miiba mingi ndani ya mwili yako. Me yote ni miiba inaumiza, me ilifo iondolewe. Me mtu anafanya nini? Anafanya choix. Mtu anafanya priorite. Mwiba gani niondoe mbele na baadaye labda niwe na muda wa kuondoa miiba mingine. Vijiji vyetu vyote, niko parmi candidat ambaye nilitembea kwa territoire yetu yote nzima. Nilianza Makobola, nilifika Talama. Watu wa Talama wako hapa. Nilianza Makobola, nilifika Nyange, watu wa Nyange wako hapa. Nilitoka Makobola, nilifika huko Kobokobo, huko Makilembwe. Watu wa Kilembwe watashuhudia hili. Kila kijiji nilipita, kila mtu ambaye niliona walikuwa wanaleta magumu, shida, tatizo. Na ni kila kijiji. Na vijiji vyetu ni ngapi? Vijiji ni vingi, mahitaji ni mengi. Hatutamaliza mahitaji yote kwa siku moja, kwa mwaka moja, kwa mwezi moja. Tunaenda na mahitaji ndio, me tunafanya priorite. Kwenye kijiji Katete kunakuwa shida gani? Kwenye kijiji Lwambama kunakuwa shida gani? Kwenye kijiji Kiingizi kuko tatizo gani? Ni nyingi ndani ya kijiji moja, mnaweza kuwa mahitaji 5, 6, 10. Lakini hatutamaliza yote. Lakini nafaa tuchangie kwa kutatua mahitaji ambayo yanakuwa ndani ya vijiji vyetu. Hiyo ni ile ninahakikisha Mungu akituweka wazima tutatekeleza yale ambayo sisi tutaweza. Ni lazima tufanye hivyo. Wapartenere wetu ni wengi, kanisa ni partenere mkubwa, kwa sababu sote ambao tuko hapa tuko ndani ya makanisa. Utakuwa Mkatoliki, utakuwa Mprotestant, utakuwa Muislamu, hiyo yote ni njia ambayo watu wanaabudia. Na alors tutafanya hiyo priorisation ya mabesoin ambayo tuko nayo ndani ya vijiji, na ni lazima tutatenda hiyo pamoja na msaada ya maombi yenu. Naamini ya kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu itawezekana. Mkatutia ndani ya mikono ya Mungu, na hakika ya kwamba tutatenda, na tutaomba tushikamane mkono kwa mkono, pamoja kwa umoja tutaweza, na ni hiyo tuwe pamoja. Election ilipita, mengi imepita sana wakati election ni zoruba inakuwaka iko na ilipita wakati inapita, na mambo yote nafanya nini, tunaifuta. Tunachohitaji kwa siku ya leo kwanza ni umoja ya sisi ambao mliweza kutupatia confiance, sisi wa député 5 wa territoire ya Fizi kungazi ya province. Ninawahakikishia kwamba Mungu akitusaidia tutatumika bega kwa bega, kwa sababu denominateur commun yetu sisi watano ni nini? Ni raia ya Fizi, ni mahitaji ya Fizi, na ni lazima tuwe pamoja. Wenzetu ambao walienda Kinshasa, wale ambao mlipatia confiance, sisi tutajaribu kufanya kilalo kati yetu wa province na wale ambao walienda Kinshasa. Kilalo ni kitu gani? Yale ambayo haiwezi kufanyika Bukavu kwa province, wao walio kule Kinshasa wafanye nini? Wanafuatilia. Na watafuatilia wakati gani? Wakati sisi huku ngazi ya province tunakuwa tunawaonesha shida ambayo inakuwa hapa ndani ya teritwari yetu ya Fizi. Ni lazima tutafanya vile na itawezekana, kwa sababu panapo nia kuna njia, kunapo nia njia lazima ipatikane, na tutahudumisha umoja wetu. Umoja ni kitu ya kabambi, kitu ya lazima katika maisha. Kama watu hawako umoja, hamtaweza kitu. Na ni ile wanasema matengano ni udhaifu, lakini umoja ni nguvu.
Wakati sote tuko pamoja, tunashikamana pamoja, tutaweza kila kitu na tutaweza kuitumika. Tunasii wamama. Wamama wanakuwa na msimamo. Mais parfois wa baba wanakuwa wanadérouter wa mama. Balitia nini moya sketch moya. Ni watu wa Fizi walitia. Baba yuko anakatala mama, usifanye hiki, usifanye hiki. Mais wa mama nitawaomba muniunge mkono tafadhali. Muniunge mkono. Parfois mara na mara, mara zimoja wa baba wanakuwaka wanakumbwa na vitu fulani fulani. Mais wa mama parfois wanakuwaka wako correct mu mambo yao. 2028 itakuwa tena uchaguzi. Sasa wanasema hivi, mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi. Mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi. Tulichagua le 20 mwezi wa 12. Ile le 20 tulipochagua, na ni ile siku uchaguzi mwingine ulifanya nini? Ulianza. Ni ile siku uchaguzi mwingine ulianza. Sasa kwa sisi ni lazima tunaanza kazi, kuanza kuwahudumia, kuanza kujibu kwa mahitaji yenu. Hatutakuja ile siku ya mwisho, na ndio tatizo pia ya raia. Na ni hapo wafanyasiasa wametega nyara wakaaji ama wa électeur. Atakuwa yuko na pesa nyingi, hata kufanyia chochote, manajua tu kudakika ya mwisho utampatia sauti yake yako, ataleta pesa zake na unampatia sauti. Mais yule ambaye alikutendea mengi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, labda mwaka wa nne, kazi zenye zilifanyika mbele watu wanafanya nini? Wanasahau. Mais kitu gani inakuwa kudérouter? Tricot inabeba mtu, chapeau inabeba mtu, sijue nini inabeba mtu. Mais mtu mwenye labda alileta manjanja kwa kanisa, mais watu wa kanisa, watu wa kijiji wanasahau yale ambaye walitendewa, mais wanabebewa na nini? Na ya dakika hii moja tu. Na ile pia iko inapatia wafanyasiasa mbinu zingine. Hawa watu nikawafanyia kumwanzo hivi watavisahau. Mais sisi hatufanye mambo kama yale. Tunafanya mambo ya développement, tunafanya mambo ya maendeleo. Mambo ya maendeleo haijali muda. Nitafanya mwisho, hapana. Sisi tunafanya vitu ya kusaidia watu ndani ya vijiji, na ni ile tutaendelea kuvitenda, na tufanye vitu ya kudumu. Hatutafanya vitu ya kuja kudistraire watu mashapo mabitu gani. Ni ile wa baba, sitapenda kuwachosha sana. Furaha yangu iko kubwa, furaha yangu iko kubwa. Wengi waliniona hapa kila mara napitisha nini kumacho, na kwa ni furaha yangu inakuwa inanitosha mimi machozi kumacho yangu. Wamama mbalimbali, vikundi vyote vimeimba hapa. Nyimbo ambazo wanaimba ni za kujenga. Nyimbo ambazo zinaimbwa hapa ni za kutuhimiza. Nyimbo ambao wanaimba hapa inatumettre devant responsabilité yetu. Haiko tu tupewe sauti na tunakaa hapa. Hiyo hapana. Wale ambaye anakupatia sauti, anakupatia, anakuhimiza ndio ufanye kazi, utumike kazi. Na ni lazima wawe wa bénéficiaire, wafaidike mwale ambao waliinvestire mwako. Kupana sauti ni kuinvestire ndani ya mtu, na ni sisi Malombe kwa upekee tutajitahidi watoto. Mais kile ninaomba tudumishe umoja wetu. Kile ninaomba tuendeleshe kuchochea upendo ndani yetu. Kama hakuna upendo, hakuna kile utafanya. Na upendo ikatujenga ndani yetu itatusaidia. Nashukuru sana hapa hivi représentant wa FARDC. Merci sana mkuu kwa kufika hapa kuja kureprésenter commandant wa hapa en place. Inatupatia moyo. Unaona watu wote ambao wanakuwa hapa hivi wanawategemea nini? Wanategemea jeshi. Jeshi ni kwa ajili ya ukingo, ya ulinzi. Kama hatuna jeshi, hawa watu watakuwa na wasiwasi. Lakini jeshi linapokuwa ndani ya mji, watu wanakuwa na matumaini kusema ya kwamba chochote kinaweza kutufikia, Jeshi letu litakamata nizamu, watadefendre yoyote ya mabaya ambayo inaweza kufika. Utanisalimia mkubwa ambaye anakuwa hapa wa jeshi kusema ya kwamba Honorable Excellence Malumbe alishukuru sana kwa wewe kumrepresente kwenye hiki kikao. Nashukuru servisi zetu zote ambazo zilijitabisha kuacha makazi na kufika hapa. Nashukuru watu wa makanisa wengi wametoka mbali, wamefika hapa kwa wito, kwa aliko tu na wamefika. Hiyo hakika inaonesha umoja, upendo. Tuko wa Kristo. Ndani ya Biblia kuko amri moja tu yenye Yesu alisema, ninawaachia, pendaneni ninyi kwa ninyi. Ni upendo. Tukawa na upendo, hakika mambo yetu itakuwa vizuri. Lakini hiyo neno upendo mara na mara inaanza kuwa inakosa ndani ya watu. Utaona mimi ndani ya jamaa, baba, mama, watoto, ndani ya nyumba mko tatizo. Juu ya nini? Kukosa tu upendo. Alors, mambo ya Loshi, mambo ya Lubolo haitatusaidia kitu. Lakini kile kitatusaidia ni kuona ule mtu ndani yake muna nini? Hiyo inatosha. Hiyo inatosha. Ule ni nani? Hatutafuata ni wa wapi, ni wa sektore gani, ni wa kijiji gani, ni wa mlima gani. Metuone nini anaweza kutufanyia. Ile anaweza kutufanyia ni ile sisi tuchukue. Mengine yote tunayaacha tuyatoshe. Wandugu, ninashukuru sana. Na Mungu mweza yote, Mungu ambaye anakuwa na nguvu zote, yeye aliweza kuwafikisha hapa, na nina uhakika ya kwamba atawafikisha tena kwenye nyumba zenu kwa amani na salama na mahitaji ya kila mmoja. Yeye baba ya watu alisema ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda. Shida zetu tumuletee. Ni vile anasema wale ambao wanakuwa na mizigo mizito wamletee. Mizigo ni nini? Njoo maproje, njoo magumu, njoo matatizo. Na yeye atafanya nini? Atakuwa pale juu ya kutenda. Aksanti sana, aksanti sana, aksanti sana, aksanti sana. Nawashukuru
Ndio, tunashukuru. Tumesikia message fupi ya.
sana mbele yenu, na kabla niendelee kusema yale ambayo ninakuwa nayo ya kusema, nitapenda.